Fainali vipi, unamuona wapi Simba?
Nani Simba? Mimi kwa kweli
Misri kule atapasua.
kwa hapo mimi kwangu kwa kweli tuache ushabiki ni ngumu. Umeona? Ni ngumu. Mimi kweli ni Mtanzania na naombea sawa, japokuwa wanaongea sana, ningependa wafike, sisi wenzao tupo.
Hebu mcheki kwanza kamera yangu hapa. Kwa hiyo wewe yani Simba unapomuonaona kule kwamba ataenda kuwakilisha tu nchi lakini ushindi hata uleta.
Yaani hapa anaenda kumalizia tu, anaenda kukomea pale. Alafu arudi si tu hata.
Lakini takwimu zinaonyesha Al Masry bado mdogo kwa Simba.
Sawa, kwa kitakwimu sawa. Umeona? Kitakwimu wako vizuri. Umeona? Sasa inategemea ni Simba ipi na ni ya mwaka gani? Umeona?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba unataka kuizungumzia Simba ipi sasa ambayo takwimu ndio ilibeba?
Tuzifuate takwimu. Ya kina Chama ile ndio ilikuwa kali.
Ilikuwa kumbe ndio maana mkamchukua.
Ile ndio ilikuwa yenyewe. Sasa tunaachaje? Si unaona vitu anavyovifanya? Japokuwa anasema amezeeka, wala hajazeeka babu. Hiyo yuko vizuri. Ila
Mtamchezesha dabi. Mtamchezesha dabi.
kwa nini asije? Yaani yule anaanza. Umeona? Hata asipoanza basi atakuja kumaliza na kuwamaliza wao.
Sasa wao wanasema hivi, ili kuwakata mdomo lazima shirikisho lije hapa. Anasema nyewe kanuni iliwatoa. Sasa wao wanataka wakailete.
Kama wana uwezo huo walete, tutaona.
Wanasema uwezo wanao.
Asi tutaona. Lakini kwangu mimi nasema yani hamna ba.
Ndio. Bado. Sawa. Bosi anasema uwezo hamna wa kuleta shirikisho hapa kweli?
Unajua siku zote bwana, unapokuwa unatengeneza maisha, ukiona unafanikiwa wengi watakuchukia. Unajua kwa Simba sasa hivi watu wengi sana wanaichukia kwa sababu ya vitu inavyovifanya. Mimi nadhani 2015, 2025 hii ni mwaka wa Simba. Kwanza tumepangwa na timu ndogo sana. Kwanza mimi yani siwazii Al Masry. Mimi naamini itapita Zamalek, ndo naiwazia.
Kumbe Zamalek ndo fresh kutana.
Zamalek ndo tunaenda kukutana nani, tunaenda kukutana nusu finali na natoka. Simba kama kawaida yake.
Kwa hiyo kumbe finali tayari hiyo. Yaani tunapozungumza tuongelee finali, tusiongelee robo.
Tayari barabara hiyo ni njia bwanangu. Kumbuka Simba 2003. Anakufa goli moja, tunakufa goli moja, akasema anatoa penalty, tunakuja na ushindi. Ndo kama kawaida yetu. Yaani ukitaja jina la Simba Misri unaweza ukapigwa risasi. Simba ni mnyama anayekupeka. Kwa hiyo
Lakini nyinyi anayewatambua vizuri ni Al Ahly ambayo sasa hivi hamkufanikiwa tena kuingia kule kwenye hiyo michuano. Hamuoni kwamba Al Masry anaweza kuwachukulia poa kama mlimshindwa kaka yake, yeye ndo mtamweza?
itanisikitisha kama utaniambia kwamba anayetutambua ni Al Ahly. Mimi naweza nikasema Misri nzima, Egypt nzima waniogopa Simba.
Nzima.
Yaani wanaiogopa Simba. Yaani unapotaja jina la Simba Misri wanatetemeka. Hata wao hawakupenda wapangwe na Simba.
Kwa hiyo walitamani hata wakutane timu nyingine sio Simba.
Hata wangepelekwa South Africa huko, yani sio Simba. Kwa sababu unaposema Simba wanaiogopa sana. Kwa sababu wewe kama kaka yako unajua analungwa na mkuki amepigwa, wewe huna kitu, wewe utasimama kweli? Si lazima utetemeke wazi, bado utanikuta nyumbani, lazima akimbie. Simba inaenda.
Anaenda. Kwa hiyo mnataka kuhakikisha kwamba pale Al Masry kwamba Zamalek mnakwenda kumshusha katika viwango pale, lazima mpande nyie, yeye ashuke chini.
Yaani mimi naweza nikakwambia hivi ndugu yangu, ukiangalia rekodi ya Simba kwenye mechi kama hizi, hata kama ingelikuwa inacheza ndondo au leo hii wakakusanya vijana wa mitaani, alafu wakavishwa nani jezi za Simba, ukaituma Misri, wanaogopa tu.
Kwamba ni moto wa kote.
Wanaiogopa Simba.
Bwana, jambo la matumaini ni kwamba endapo kama mkifanikiwa kweli kuingia nusu mnaoisema na Al Masry, I mean ASEC Mimosas, mtakwenda kumshusha endapo akishindwa pale. Unaona ASEC atakubali kwenda kuiachia hiyo nafasi kuwaruhusu nyie wana Msimbazi mkae pale juu?
Yaani kwa hili nashindwa nizungumzie nini. Ninachoweza kukizungumza ni kwamba Simba haina timu ya kuisaidia nani saizi, yani Simba haina timu,
Kwenye mechi zile 8 zote amla hakuna, yani zile 7 zote.
hayupo. Zilizosalia ambazo tunaenda saizi. We Simba ndo kidogo tunaweza tukaihofia kwa sababu huyu tumeshawahi kukutana naye mara nyingi kidogo, tumeleta upinzani kidogo.
Ni Zamalek tu ambayo bado
Lakini hao wengine tunapita tu. Sasa ASEC Mimosas ataizuia Simba kwa mpira upi sasa? Kwa mpira upi ASEC Mimosas aizuie Simba?
Lakini kipindi kile mnapambana naye mlikuwa na wachezaji nguli. Sasa hivi kidogo mnapolegalega hivi kidogo inawapa mashaka kidogo hata na wadau wa mpira kwamba Simba atatoboa kweli endapo akikutana na Zamalek.
Unaweza ukanitajia kwamba walikuwa wachezaji gani nguli kipindi hicho ambacho walisababisha kwamba walikuwa nguli kuliko tulionao hawa?
Kipindi kile ukiangalia pale mbele mlikuwa na mtu kama Luis Miquissone, mlikuwa na wakina Morrison.
Sasa kwa sasa hivi
Hapo ilikuwa sio Simba, ilikuwa sio Zamalek, ilikuwa ni Al Ahly. Al Ahly. Sasa hebu niambie hivi saizi kuna mchezaji gani kama Kibu? Mtoto anaweza kaondoka na kijiji. Yaani ukitaka uamini hilo, subiria tarehe 8.
Atawakusanya.
Kijiji Yanga wote watamfuata nyuma. Labda yatakayotokea ni matokeo ya marefa. Si unaelewa marefa ndugu yangu. Mpira unatoka na kati niingie na sema goli. Ndio hivyo. Lakini yani mpira wenyewe utauona.
Kwamba Kibu atawakusanya.
We. Kuna kijana yule mdogo mdogo sijui ametokea nchi gani yule, anaitwa sijui nani. Basi nitamkumbuka nitakwambia. Yule ni hatari, Elie Mpanzu, wote watafunga kijiji.
Elia Mpanzu.
Yaani watakuwa wanafuata, wakifuata huku wanafuata na huku. We, acha bwana nisiongee sana.
Kwa hiyo mechi inayofuata maana yake kwamba mnataka kwenda kuwaonyesha kazi kwamba misimu hiyo misimu miwili waliowabamiza kwamba ilikuwa ni ya mazoea. Kwa sasa hivi mazoea yamekwenda kukata mzizi wa mazoea.
Vibaya mno yani sana tu. Kwa sababu yani Simba inaenda kufanya vizuri. Ya, na wao wanaenda kujifunza. Kuna vitu vingi sana ambavyo wanajifunza. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuliwaambia sisi tunajenga timu. Wao tayari wameshaiona ile misingi. Sasa ndio maana wamebaki kuanza kujitafuta sasa. Hii tufanyeje ndio hivyo.